Katika eneo hili la Mashariki ya Kati leo ni furaha kubwa sana kwa haya yaliyotokea.
Asante sana Sunday Shomari, endelea kuwa hapo. Dr. Liki Abdallah, mimi nimefurahi kwanza, karibu sana hapa Sauti ya Amerika. Nimekufuatilia toka siku nyingi nikiwa mdogo kweli kweli. Na mimi nilikuwa napata burudani ya kutosha. Sasa hili swala kwa watu ambao wanaangalia kombe la dunia kwa dunia ya sasa wanaweza wakasema kwamba hii inakuwa vipi, lakini wewe inawezekana umeona vioja vingi. Kingine ambacho mimi nimewahi kukishuhudia ni cha mwaka 98 kwenye kombe la dunia, bingwa mtetezi Ufaransa akifungwa na Senegal, bao zuri la Papa Bouba Diop. Hii ya leo vipi?
Kwanza mwenyewe nilikuwa nimeshaweka kwamba ni goli 5 kwa uchache, kwa sababu Iran baada ya kupigwa goli 6 jana nikajua maafa mengine haya yanamwangukia Saudi Arabia. Lakini kwanza sifa kubwa kwa kweli ni zake huyu Hervé Renard, huyu mwalimu wa Saudi Arabia ambaye sijui ni shati hii alikuwa kaivaa kule Gabon, hata sijui maana ni hii nyeupe anaipenda kule Gabon wakati sasa wanachukua. Alafu Cote d'Ivoire wa Ivory Coast walipochukua tena hivyo hivyo. Namsifu kwamba nafikiri katika timu ambazo zinaongoza kwa wachezaji mwenye umri mkubwa ni wao. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo mimi ningekuwa ninasema Omari, labda ninaweza kupata namba, ningepata Saudia kwa sababu wote wana miaka 30 na kitu. Kwa hiyo huko ndio na mimi ningeweza kuomba namba. Lakini akajua kikosi alichonacho, akajua nguvu alionayo, na akawa na imani na wachezaji wa timu moja, klabu moja, Al Hilal. Karibu wachezaji 9 leo walioanza ni wa Al Hilal, na wote ndio waliofanya kazi nzuri, kuanzia goalkeeper Mohamed Al-Owais, aliyefunga goli yule Sale, alifunga goli la ushindi huyu, naye wa Al Hilal, aliyerudisha wa Al Hilal. Unajua ni nadra sana kwa sababu Saudia napo ujue mashehe wako wengi, ukoo wa wafalme wako wengi hawa na wana timu zao. Sasa kuna Al Hilal leo ndo walijazana wote, lakini kuna Ittihad, kuna wengine ambao wanaweza kuwa labda sio nani, lakini washindani na hawa Al-Shabaab. Sasa nikisema Al-Shabaab tena Omar, usifikirie wale Al-Shabaab wengine. Al-Shabaab maana yake vijana. Hiyo ni klabu nayo maarufu Al-Wasli. Lakini akabaki na hawa tu. Na hawa hawa waliowaamini leo wamempa matumaini. Sasa ni nini kilichompata Argentina? Kwanza namlaumu Scaloni, ingawaje naweza kumlaumu ni rahisi kwa sababu niko kwenye kiti naangalia Argentina wachezaji wazuri. Na nafikiri baada ya kupata goli moja kabla waliona kama vile kazi ishapungua. Alafu unajua walifunga magoli ambayo yalikuwa yanakataliwa. Kwa hiyo ni kama vile unasema hili limekataliwa, nitapata lingine, nitapata lingine. Kumbe muda unaenda. Halafu unacheza naye kazoea jangwa hivyo ujue. Maana huyu Saudi Arabia kalizoea jangwa. Kwa hiyo kunaweza kuwa na joto joto la kawaida, lakini kwake huyu kalizoea. Utaona kwamba muda ulivyokuwa unaenda hawa akili imesimama, maanake kuchoka kunaingia. Vile vile mpira ulivyo kawaida yake, huyo alifunga goli huyo Al-Dosari huyu Sale, hana dosari tuseme, tunasema tu jina yake linaitwa Dosari, lakini kwa leo hana dosari, maana kafunga goli ambalo ukifikiri unaweza ukajiuliza, walikuwepo wachezaji wengi, wachezaji watatu wa Argentina wako mbele yake na wengine, ni vipi hakuna aliyefikiria kwenda kumzuia? Na amefunga goli ambalo kipa yote magoli aliyofunga leo Saudia, kipa yote angeweza kufungwa. Sasa ni mambo ya kujiuliza. Sheikh Omar, huku kwetu Swahilini saa hizi jioni ningekuwa naenda kwa mganga kwamba kafanya kazi kubwa, unajua.
Haya, Dr. Liki umezungumza hapo. Sunday Shomari, unasema kwamba party bado inaendelea, lakini kuna michezo mingine ambayo inakuja hapo. Kigogo Ufaransa anakipiga muda si mrefu ujao. Hivi sasa tunavyozungumza Poland wanakipigisha na Mexico. Tupe hali halisi, manake Hali hii ama mchezo huu wa Poland na Mexico ndio utatoa ishara ya Argentina anaelekea wapi? Manake lazima ashinde michezo yote inayokuja, na Poland wazuri, Mexico wazuri vile vile.
Bila shaka Idi Ligongo, nimekutana na vijana wengi wa Mexico, wenyewe wanajiita Mexico, wanasema kwamba leo watafanya kazi ya kumwonyesha Lewandowski kwamba wao ni wazuri zaidi, na hasa wakijiamini kwamba wana golikipa ambaye Idi hashikiki. Golikipa Ochoa wanakuambia huyu anadaka kila aina ya mpira, na wanasema wamekuja hapa kufanya kazi moja tu ya kutoka na ushindi, lakini sijui kama hiyo itawezekana, ingawa wengi wakiona kama vile kwamba ile timu wanayokutana nayo ya Poland sio ile ambayo ilikuwa miaka ya nyuma, lakini ama kwa hakika Poland wana uzoefu mkubwa, kwa hiyo tunatumaini kuona kipute kikiputika kama ulivyozungumza jana. Kwa hiyo hapa tunasubiri mechi hiyo itakavyokuwa inaendelea. Najua kabisa kwamba mrindimo wake utakuwa sio wa kawaida na utatoa njia kwenye kundi hili. Kwako Idi.
Asante sana Shomari. Dr. Liki, tuna muda mchache sana, labda ungeongea kwa kifupi sana mwelekeo wa kombe la dunia mpaka hivi sasa, maanake tunaona magoli kapu lile linaendelea kujaa kweli kweli. Ni kombe la dunia ambayo tunashuhudia magoli mengi sana. Nini matarajio yako?
Bado nafikiri mapema, lakini kuna timu zinatisha. Uingereza ameanza kwa kutisha na ndio inapotakiwa. Ukiwa timu yako kubwa, anza kwa mshindo, usiingie kwenye ngoma kucheza cheza pembeni, ingia katikati, cheza ili watu wajue leo Omari amekuja kucheza. Na hapo sasa nafikiri hizi timu kubwa bado, labda Argentina ana shughuli na hawa wawili wanaocheza leo, lakini na wao pia wana shughuli kwa sababu kajeruhiwa. Kwa hiyo ndio hadithi ya mbogo na mwindaji.
Liki Abdallah, Sunday Shomari vile vile ni kushukuru vile vile, tunaendelea kufuatilia kile kinachoendelea. Tunajua mtanange sasa hivi unaendelea kupukutika kweli kweli hapo Qatar, na tutaendelea kukufuatilia kwa yale ambayo yanaendelea. Labda tukirejea kuangalia hali halisi ya kombe la dunia linavyoendelea mpaka hivi sasa, ni kwamba msimamo wa makundi ulivyo, tukianza na Uholanzi, kundi A yenyewe inaongoza ambapo Ecuador yenyewe vile vile pia inaendelea kuwa katika nafasi moja na Uholanzi zikiwa na pointi 3 na magoli 2 kila mmoja, huku Senegal na Qatar wenyewe wakihitaji kujipanga kama wanahitaji kusonga mbele katika kombe la dunia. Kundi B, England ipo kileleni kwa pointi 3 na utajiri mkubwa kabisa wa magoli 6, ambapo Wales na Marekani kwenye kundi hilo hilo wakitoshana kwa pointi 1 na goli 1 kila mmoja. Saudi Arabia inaendelea kucheka kabisa pale kilimani katika kundi C ama kundi C, muda huu ambapo inatafakari kitakachotokea katika mchezo wa sasa wa Mexico na Poland ya Robert Lewandowski. Mabingwa watetezi Ufaransa wanaanza karata yao baadaye dhidi ya Australia. Hali inatisha, hali inatisha kule Qatar. Ndivyo naweza nikasema kule masalam masalam masalam. Mary Mgawe.
Kazi nzuri kweli kweli.
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN namba, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na proses nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228. Total VFD, simu yako ni risiti yako.